Millard Ayo, kwa kukupa tu upana kupitia Ayo TV ni kwamba leo usiku wa kuamkia leo Jumatatu ameshuka Owe Banyanga kutoka TP Englebert Mazembe kwa ajili ya kufanya mazungumzo na kujiunga na mabingwa wa kihistoria, na alikuwa ameambatana na meneja wake Machwale Nestore Sangule, ambapo amepokelewa na Engineer Hersi Saidi ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji kutoka Brand Chapa GSM, na rasmi mchezaji huyo anaungana na wenzake kikosi cha mabingwa wa kihistoria ambacho kipo pale Zanzibar kwa ajili ya kushiriki Kombe la Mapinduzi 2020. Usajili wowote huwa ni unaanzia mapendekezo ya kocha kuleta mapendekezo yake kwa ajili ya mchezaji mwenye type fulani, uwezo fulani. Kwa hiyo anapoletwa huwa mwalimu anajiridhisha na kuweza kutoa final report kwamba okay, huyu aliyeletwa ndiyo yule katika type zile ambazo unataka kusajili. Kwa hiyo Boniface Mkwasa Master yeye ataliweka wazi zaidi katika maamuzi ya mwisho, kwa sababu mchezaji anayeletwa immediate boss wake ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ndio atamalizia kusema kabisa this is the right person, this is the right player, tumchukue ama la. Kwa hiyo tuangalie mazungumzo yatakavyokwenda, na hiyo itakuja wazi na tutaambizana pia kupitia Ayo TV. Kama upo uwezekano tutaangalia namna ambavyo dirisha kama litakuwa bado limebakia na mpaka tarehe za kufungwa kwa dirisha la usajili, dirisha dogo, tutaangalia kama tutakuwa na signing nyingine, one big major signing, tuangalie. Lakini kwa leo hilo ndio kubwa, na tuangalie vile ambavyo brand ya Young Africans inaweza kuchagizwa kuelekea ile sehemu ambayo imebaki ya mapambano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na hata mashindano mengine ambayo klabu yetu inashiriki.